Kama tunavyofahamu, hii kuna tetesi pamoja na baadhi ya maneno ambayo tumeanza kuyasikia kwamba kuna orodha ya vyombo vya habari itatoka ambavyo vitawekwa pending au vitafutiwa au vitasimamishwa, vyovyote itakavyokuwa, lakini havitoruhusiwa kufanya kazi kama ambavyo imezoeleka. Orodha hii kwa kweli mimi nasema inakwenda kutesa baadhi ya watu kwa sababu mimi kama mdau wa habari, yani ni mwandishi wa habari, lakini pia mdau wa taasisi binafsi, yani NGOs, na hivi ninavyozungumza mimi ni mkurugenzi wa All for Zanzibar Children Association, jumuiya yenye kusaidia watoto Zanzibar. Sasa uwepo wa jambo hili ama haya ambayo yanasikika kama yatakwenda kutekelezeka kweli, vyombo vya habari baadhi yao vinaonekana vitakuwa pembeni, maana vitazuiliwa kufanya kazi kama kawaida. Basi tufahamike kwamba hili litakwenda kutesa jumuiya mbalimbali ambazo si za kiserikali, na hizo nyingine za kiserikali pia zitaathirika, zitakwenda kutesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wa jumuiya ni hizi media, kwa sababu jumuiya zinafanya, lakini muda mwingine zinahitaji kuonekana yale wanayoyafanya wafadhili wayaone, lakini yale wanayoyafanya jamii yaone, ili kutanua wigo kwa wengine. Sasa ikiwa media nyingi zimekuwa pending, nyingi ambazo zinakuwa haziwezi kufanya kazi, kidogo zitakwenda kuiathiri sana sekta hii ya hizi taasisi ambazo ni NGOs. Kwa hiyo zitakwenda kuziathiri sana. Na vipi zitaathiri? Kwamba miradi ambayo itakuwa inatekelezwa itakuwa haifanyiki vizuri, haionekani vizuri, muda mwingine itakuwa imefanyika vizuri, lakini tufahamu kwamba pia mafanikio mamoja ya mradi kuwa mzuri, basi pia kuonekana na watu kujua. Sasa ikiwa baadhi au nguvu ya kujua ikiwa imepungua kidogo, itakuwa mushkila. Lakini tukirudi kwenye upande wa habari, baadhi ya wanahabari wengi nao wataathirika sana. Tuwafahamu kwamba waandishi wa habari pia nao ni watu na vipato vyao muda mwingine vinatokezea katika hii tasnia ya habari. Sasa unapozuia baadhi ya vyombo vifanye kazi, maana yake umezuia mpaka na wale wafanyakazi wake wawe wanaelea tu hivi, wawe hawana tena sehemu kujipatia kipato na mkono kwenda kinywani. Kidogo inakuwa ni shida sana na hali inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba hamutokufa lakini joto ya jiwe mtaiona. Kwa hiyo hali inakuwa kama hiyo. Naam. Sasa katika hili mimi uoni wangu ni kwamba mamlaka inayofanya hivi hatuwezi kusema kwamba haipo sahihi. Ipo sahihi kabisa, kwa sababu unapoanzisha chombo cha habari bila shaka kunakuwa kuna criteria, kuna yale makubaliano kwamba bwana, unaamua kufanya hivi basi una moja mbili tatu, na mamlaka inaamua kufanya hivi kwa sababu watu wameshindwa kukidhi vile vigezo, na bila shaka imeshastahimili kwa muda mrefu sana, lakini baadhi ya vyombo vya habari inashindwa kutimiza baadhi ya yale masharti, ikiwemo pengine madeni makubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni haki ya mmiliki kuviweka pembeni baadhi ya vyombo hivi vya habari, lakini pia wale wanaowekwa pembeni wanaumia wao, alafu wanaiumiza jamii. Sasa nini kifanyike? Kuna ile kanuni inayosema win-win situation, manake lazima hapa watu wakae kwenye meza wajadiliane kwa pamoja, na kila mmoja atoke kuwa mshindi katika jambo hili. Asionekane mwenye mamlaka yeye ni mshindi, yule mwingine akawa si mshindi. Asionekane huyu mwingine mshindi, mwenye mamlaka akashindwa. Hapana. Tumalize game hii ama tumalize mchakato huu ikiwa sote ni washindi, na ndio kanuni nzuri sana ya win-win situation. Ni kwamba kuna baadhi ya wadau wengine, nimewahi kusikia hizi taarifa, baadhi ya wadau wengine wa vyombo vya habari wakisikitika kwamba malipo ni makubwa, gharama ni kubwa sana, hasa watu wa online media wanazungumzia gharama kubwa za uendeshaji wanazozipata wenyewe, halafu gharama kubwa za kwenda kulipia kwenye mamlaka. Sasa hebu ni wakati sasa mwafaka wa mamlaka kukaa pamoja na vyombo vya habari. Pengine inawezekana ikawa wameshakaa huku mwanzo, lakini ni vizuri kukaa tena na kulitizama jambo hili sasa kwa kina. Kwa nini sisi tushindwe kuendesha habari wakati wafanyakazi wapo wanafanya kazi vizuri, lakini vyombo vinashindwa kulipia? Pengine kuna jambo ndani yake inapelekea kwamba vyombo vya habari vishindwe kulipia. Mfano, inafahamika chombo cha habari ni matangazo, na matangazo ndio yanaingiza pesa, na pesa hii ndio inayogaiwa kwa ajili ya wafanyakazi, uendeshaji wa chombo pamoja na kupeleka kwenye mamlaka. Ikiwa matangazo hakuna, chombo hichi kitajiendesha vipi? Na hiki ni kilio cha vyombo vingi vya habari Zanzibar, vingi sana havina matangazo. Sasa je, vifungwe? Watu wasisikilize tena? Taasisi NGOs zisiendelee kufaidika na vyombo hivi vya habari? Na kisha kufungwa maana yake nini?
Nothing, maana hakuna kitu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kukaa kitako, kujadiliana kwa pamoja, tukapata win-win situation. Asanteni.